Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo zimesambaa mitandaoni ni kuhusiana na jinsi ambavyo hatua zimeanza kuchukuliwa dhidi ya bwana Baltazar Ebang Engonga. Nadhani utakuwa unamfahamu huyu jamaa kutoka Guinea Equatorial ambaye amevujisha video takriban 400 akiwa anafanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti, hususan wake za watu ambao ni vigogo, watu wenye nyadhifa katika nchi yao hiyo ya Guinea Equatorial. Ye mwenyewe alikuwa na mamlaka, alikuwa ni mtu ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya uhakiki wa fedha huko Guinea Equatorial. Umeona bwana, alikuwa anafanya kazi katika hiyo ofisi ya umma. Sasa madaraka yake akawa anayatumia vibaya, akawa anakutana na wanawake tofauti tofauti, ndugu wake wa ndugu zake, kama vile mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ni mjamzito, mke wa kiongozi wake wa viongozi wa serikali kama vile mawaziri wa bunge, bila kusahau mke wa mwanasheria mkuu wa serikali huko Guinea, mkuu wa jeshi la polisi, mkewe pia amepita na huyu jamaa. Kwa hiyo in short ni kwamba video ni nyingi sana zimesambaa mitandaoni. Kwa hiyo jamaa amekuwa kama legend, watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia huku Afrika. Yani ni moja kati ya watu ambao wana trend sana Afrika, na tuliona juzi nilikuletea update kuhusiana na issue ambayo imemkuta ni kwamba tayari alishafikishwa mahakamani, kesi ilianza kuunguruma. Nilikuletea pia update pale tu alivyokamatwa, nikakuletea pia sababu ya yeye kukamatwa, yani ilikuwaje mpaka hizi video zikavuja. Ni kwamba alikuwa anafanyiwa ukaguzi baada ya kuonekana kwamba alikuwa, baada ya kuhisiwa kwamba anafanya mambo ya kifisadi, yani anatumia pesa za umma kwa manufaa yake yeye binafsi. Basi moja kwa moja ikapelekea kwamba serikali ikaanza kumpeleleza. Katika kupeleleza ndo akatumwa watu kwa ajili ya kwenda kukagua kompyuta, simu zake za mkononi ili kuangalia kwamba jinsi gani au kama ana hatia juu ya suala hilo la ufisadi, ambapo wakati wanakagua kompyuta yake ndipo wakakuta hizo video na ndo hapo ziliposambaa. Kwa hiyo huyu jamaa bwana anaandamwa na kesi ya kwanza kabisa ni kesi ya ufisadi, lakini ukiachana hiyo kesi ya ufisadi, sasa ndo kuna hii kesi ya kujirekodi na hawa wadada na mambo mengine mengi. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba huko Guinea nilikuletea update kwamba tayari serikali ilishaanza kufanya maamuzi tofauti tofauti. Kwa mfano, walizuia mtandao wa WhatsApp kutumika ili kuepusha kusambaa kwa hizo video, lakini pia vile vile ni kwamba huko Guinea wakaamua sasa kuinstall kamera katika kila ofisi ya umma ili kudhibiti matendo kama haya ambayo yanaendelea maofisini, kutokana na kwamba yeye alikuwa akifanya hayo matendo yote ofisini kwake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana hayo yote, at the end of the day ni kwamba tayari ameshatolewa cheo, yani ile nafasi ambayo alikuwa amepewa au ile kazi ambayo alikuwa anafanya amefukuzwa rasmi. Na hiyo ni moja kati ya update ambazo sasa hivi hapa Bongo zina trend sana kuhusiana na yeye kuwa replaced, kufukuzwa kazi na nafasi yake tayari ameshawekwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Baltazar Engonga amefutwa kazi kama mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea. Nafasi yake imechukuliwa na jamaa mwingine anayefahamika kwa jina la Zenon Obiang. Haya yanajiri baada ya kuvuja kwa video 400 za ngono na wanawake kadhaa walioolewa. Bunge la Seneti limepitisha sheria sasa hivi mpya kwa ajili ya kudhibiti mienendo ya maafisa wa umma na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kamera zimewekwa katika kila ofisi ya serikali na maafisa wote waliohusika katika kashfa hiyo wameshafukuzwa kazi. Kwa hiyo sio yeye tu, wale wafanyakazi wenzia ambao walikuwa wanashiriki nao au wake za watu ambao walikuwa wanashiriki nao ambao pia walikuwa wanafanya kazi katika mashirika ya umma na wenyewe nao pia wamefukuzwa kazi rasmi. Lakini pia kumetengenezwa mpaka sheria ili kudhibiti vitendo kama hivi. Kwa hiyo matendo ambayo ameyafanya Baltazar Engonga yamepelekea mpaka serikali kuamua kutengeneza sheria kwa ajili tu ya kudhibiti vitu kama hivi visijitokeze tena kwa watumishi wa umma. Umeona bwana eh? Kwa hiyo jambo bwana hili lilikuwa ni jambo kubwa kiasi hicho, yani mpaka limefanya mapinduzi ya kisheria huko Guinea Equatorial. Kwa hiyo pia vile vile habari nyingine ni hii hapa, kuna page hapa pia imekuja kuandika kwa urefu zaidi, wameandika kwamba rais wa Guinea Equatorial amemteua Zenon kwa ajili ya kurithi mikoba ya Engonga. Wameandika kwamba rais wa Guinea Equatorial Obiang Nguema Mbasogo amemteua Zenon Avomo kwa kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF. Hii ndo nafasi ambayo alikuwa nayo bwana Engonga, lakini at the end of the day ni kwamba kutokana na kashfa ambazo zimetokea Amevuliwa hicho cheo na cheo hicho amepewa mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Zenon. Yeye Engonga bwana anapambana na kesi sasa hivi mahakamani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Zenon anachukua nafasi hiyo baada ya mtangulizi wake Baltazar Engonga kuondolewa kufuatia kashfa ya madai ya ukiukwaji wa maadili katika ofisi ya umma. Kashfa hiyo ilifichuka baada ya uchunguzi kugundua kwamba kuna video zaidi ya 400 zilizorekodiwa katika ofisi ya Engonga, zikiwemo video zinazoonyesha wake na jamaa zake na maofisa wakuu wa serikalini wakiwemo pia vile vile wake wa mawaziri, maofisa wa polisi pia katika walikopo nao katika mazingira tata akifanya nao mapenzi. Kusambaa kwa video hizo kumeleta wasiwasi mkubwa sana ndani ya serikali na kuanza kuchukua hatua za kinidhamu kwa waliohusika. Katika hatua hii ya kudhibiti ya kuimarisha udhaifu katika ofisi za serikali, serikali ya Guinea Equatorial imeamua kufunga kamera kama nilivyosema hapo awali kwa ajili ya ulinzi katika taasisi hizo zote za umma. Hatua hii imekuja baada ya kufuatia tabia ya maofisa tabia hii imekuja kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu zaidi maofisa wa ofisi hizo za umma ili kuzuia mwenendo usiofaa na kurejesha imani kwa wananchi katika ofisi hizo za umma. Zenon anatarajiwa kutumia uzoefu wake katika nafasi yake mpya. Sasa huyu Zenon ndo huyu aliyekuja kuchukua nafasi ya Baltazar katika hilo shirika la ANIF akiwa na taaluma katika sheria na fedha. Pia ni mhitimu wa chuo kikuu cha kitaifa cha Equatorial Guinea na pia vile vile ameshika nafasi mbalimbali za juu ikiwemo jaji wa mahakama ya Malabo, mkurugenzi mkuu wa masomo ya mikataba na masoko ya serikali katika Wizara ya Fedha, na pia vile vile alishawahi kuwaga katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na pia Wizara ya Madini, Viwanda na Nishati. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nafasi ya Baltazar ameshafukuzwa kazi, cheo hana, anapambana na kesi, nafasi yake imechukuliwa na mtu mwingine anaitwa Zenon. So huyu Zenon hopefully hatakuwa na michongo ya Baltazar. Bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia comment yako hapo chini katika comment section. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile na kusii uzidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote tunazokuletea hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.